Asante sana.
Na hongera kwanza kwa ushindi wa Stars.
Hongereni na nyie.
Ndio. Tuambie moment ilikuwaje kule, wewe ulikuwepo kule.
Bwana, kwanza ambacho nataka niwaambie ukweli, mechi ilikuwa ni ngumu sana. Nawapongeza wachezaji wetu na nampongeza sana kocha kwa sababu anajua tabia zao. Wale jamaa, ile mechi ilichezwa kama Mbeya ya huko, kwa hiyo wakawa wanataka kuona mastaa wao, wanataka na ushindi. Annaba ni kama kilomita 600 kutoka Algiers, wakawa wanataka ushindi, wakawa wanataka lazima watuvurugie, lakini tuna exposure sasa hivi. Kwa hiyo mechi ilikuwa kwenye tense kubwa sana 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 sana. Yeah.
Game plan ambayo tuliingia nayo jana tulitaka alama moja.
Ilikuwa ni nzuri, Ilikuwa ni nzuri kwa sababu tulikuwa hatuwezi kupishana nao, kwa sababu hatuwezi kupishana nao, tukakaa nyuma, tukawa tunajaribu kufanya counter, lakini kikubwa zaidi, msingi wa kwanza ni wapongeza wachezaji wetu Kibu, Msuva, wale ambao walikuwa kwa eneo la mbele, Mzize, kurudi nyuma kusaidia timu kwa kiasi kikubwa, viungo wetu wakina Mzamiru wamefanya kazi kubwa, Banyana and everyone, kwa sababu tulikuwa tunahitaji point, sio ushindi. Kwa hiyo game plan imekwenda vizuri, na kusema kweli, ambacho nataka niwaambie Watanzania ni kwamba wachezaji wetu nao wana exposure, hasa hasa wa hizi timu kubwa, kwa sababu kelele zilizokuwepo uwanjani, tense iliyokuwepo uwanjani, kama hujacheza mechi za namna ile hauwezi kutoboa. Kama hujacheza mechi za namna ile huwezi kutoboa, kwa sababu huku nyinyi mnaona kwenye TV, lakini ambao tuko uwanjani, kelele zilizokuwepo, uwanja ni full house, na Algeria wanataka lazima washinde, mashabiki wanataka lazima washinde. Inawezekana wachezaji labda walikuwa wanataka kucheza game ya kawaida, lakini walikuwa na shinikizo kubwa sana kutoka kwa mashabiki kwamba wao ni lazima washinde, na ndio maana ile ikawapelekea hadi kuna wakati kuna ugomvi kati ya wachezaji wa upande huu na upande huu, benchi la ufundi and everyone, kwa sababu the tense was so high.
Ndio. Mimi nataka nifahamu ushauri wako. Kikosi chetu ukitazama kina squad kubwa ya vijana wengi sana na tumefanikiwa kufuzu. Vipi, tuendelee kusalia na wale wale, tuboreshe kidogo?
Timu ya taifa mara zote na washauri kwamba mara zote hata tutakavyoenda mwakani labda Ivory Coast itategemea na fomu ya mchezaji kwa wakati huo, sio kwa sababu labda ameiwezesha kufuzu au sio kwa sababu ana jina kubwa au sio kwa sababu ni ana jina dogo. Hapana, kwa wakati huo fomu yake iko vipi? Hilo ndio jambo ambalo la msingi. Nadhani hata wote mmeona pale kwamba huwezi ukamlaumu mwalimu kwamba kwa nini amewapanga aliowapanga, sababu wote wamefanya kazi kubwa sana. Wachezaji waliotoka nje, mchezaji kama Haji amecheza vizuri sana, Haji Mnoga. Yaani wachezaji waliotoka nje na wachezaji wetu wa locals wameungana, wamecheza vizuri. Kwa hiyo kwa wakati huo ambaye atakuwa yuko fomu apewe nafasi, isiangalie kwamba huyu aliwezesha timu kufuzu au huyu hakuwepo, kwa hiyo tusimwite, au huyu hivi, hiyo haifai.
Shukrani.